X66.
Oh. Iwe giza baridi na upepo, iwe kuna mawingu na minyesho, your body baby, joto joto, unafanya nijihisi special, unanipa sababu ya uwepo kando yako, we mtoto, my desire, we nipe dawa mi mahututi sijelewi, oh my God, shida ni nimekulia bizini,
Nani ananipigia? Halo. Safi. Nipo saluni hapa. Ah, unakuja? Sawa. Ah.
mpenzi we, roho yangu we, kwako sijiwezi, oh my love.
Umekuja?
Niambie.
Poa, vipi?
Fresh. Za saizi jamani.
Salama.
Niambie.
Safi, umekumbuka kufunga mlango?
Ndio.
Haya, afadhali umefika, maana nimetoka kutengenezwa nywele zangu kama unavyoziona hapa. Kwa hiyo nadaiwa 30,000, unatakiwa unilipie.
30,000 tena?
Eh, kwani ulijua shilingi ngapi?
Sasa labda mimi nikwambie tu. Hiyo pesa kwa sasa hivi sina, ila na mali inaelekea, nitajitahidi basi nifanye harakati zozote ili mradi nikuwezeshe.
Yaani umeanza. Kila nikikwambia nataka kutengeneza nywele kuna hela ipo mahali, kuna hela ipo mahali. Nimechoka kukaa kaa alafu. Nimeamua nije mwenyewe saluni nitengeneze nywele, kulipa nayo imekuwa mtihani. Lipa 30,000 ya watu nadaiwa.
Sasa mke wangu, usimwage mchele kwenye kuku wengi. Hivi vitu tutavizungumza, tutavimaliza. Sio vitu vya kuongelea hapa public.
Ndio jitahidi katafute.
Na nyie kinachowachekesha nini hapa?
Mbona kushangaa?
Waangalie kwanza. Mnaacha kufanya shughuli zenu zilizowaleta, mnakalia umbea. Waone kwanza. Nyie mnajua anachonipa usiku huyu. Basi sawa mke wangu, mimi acha kwanza nikapambane. Nianga sawa, kwa tuone itavyokuwa ni.
Jitahidi. Haya ndio ukatafute.
Basi sawa, alafu nyinyi mfanye kazi zenu. Msiingilie mapenzi ya watu. Waangalie kwanza.